Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hadithi ya leo inatufundisha namna tunavyohitajika kutawadha. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema, man tawadhaa fa ahsana alwudhua kharajat khatayahu min jasadihi hatta takhruja min tahti adfarihi, yule ambaye atatawadha akatawadha kwa njia ambayo kwamba ni mzuri, udhu ule umpelekea ukampomoshea dhambi zake ndogo ambazo kwamba zimefungamana na Mola wake mpaka zikapomosha dhambi ambazo kwamba ziliofichamana kwenye kucha zake. Kwanza hadithi hii inatufundisha kwamba udhu ni bora, mmoja katika ibada zilizo bora, na fadhila zake ni hizo za kwamba hukupomoshea dhambi zako ndogo ambazo kwamba ulizozifanya baina wewe na Mola wako. Sasa ni kwa yule ambaye anatawadha ahifadhi adabu zake na suna za udhu na anuie kwa udhu ule ajikurubisha kwa Allah jalla jalalu, kisha awe na istishar kwamba yeye anafuata amri ya Allah, idha qumtum ila salati faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila almarafiqi. Kisha awe na istishar ya kwamba anamfuata Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Utakapokuwa watawadha hivi, basi udhu ule utakupomoshea dhambi zako ambazo umezozifanya. Lakini ikiwa tutawadha, tukienda pale mahali pa kutawadha, hatuna istishari yoyote ya udhu, tukawa twazungumza stori zetu, twapiga gumzo letu, ni ufahamu wajikosesha thawabu na hujikosesha kuondoshewa dhambi kwa kule kudharau kwako udhu ule ambao kwamba unautawadha. Kwa hivyo tunapotawadha, tutawadha kwa adabu ya udhu, tutawadha kwa suna za udhu, na tuwe na istishari ya kwamba tumeamrishwa na Allah, hatuwezi kukubaliwa swala yetu mpaka tutawadha kwa njia ambayo kwamba iliyo mzuri. Sallallahu qatakum ila liqa, fa shukran jazilan, wassalamu alaikum wa afu minkum.